Na unajua rais anapenda matusi sana. Najua anadharau huyo Kalonzo sana. Na hiyo Wakamba. Rais, wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki mbili nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. I want to tell you, because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima. Na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together. Oh. Ndio unaona wanalala wakiandika mapost kuattribute to senator ya Kitui, wanajaribu kutugawanya. Wanafikiria sisi ni wajinga. We are not stupid. Sisi ni watu ambaye tumesoma. Sasa niulize hapa Ukambani, mlijulikana kwa uzalendo. Kila president aliingia, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki alitegemea Wakamba kwa serikali. Tulikuwa na Major General Ndolo, Major General Mbilu, General Kianga, General Mulinge, Philip Kilonzo. Saa hii katika jeshi, katika polisi muko wapi? Muko? We have to restore the dignity of this community. This is a community of great minds. It's a community of learned people, great professionals. So let us work a formula tuunde serikali pamoja. Then you can take your rightful place on the decision-making table in this great republic. Hamwezi kuwa nyinyi ni watu tu ya kupewa mabaki. Mlikuwa na waziri wawili, huyu Kavaluku na Malonza. Siku Raila amekuja, Malonza amefukuzwa, mumebaki na moja. You must now look for good friends. Once bitten, twice shy. Sisi tumejifundisha. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu. Pale kwetu nyimbo zetu za Kikuyu alikuwa anaimba from the beginning to the end. Alitudanganya. Sasa na nyinyi mnajua vile mumedanganywa. Sasa nyinyi na sisi kila mmoja amelearn lesson zake. Sisi we are genuine friends. Na kama kuna watu watasaliti Kalonzo na hii jamii, hapana, mimi na watu wangu. We will never. We are not in that business. So mimi sitaki nipitishe hapo, nikimalizia tu nimeona kwanza niseme I take this opportunity to thank the people of Ukambani kwa wale viongozi ambaye mlichagua. These three senators from Kitui, Machakos and Makueni. Siku rais alitutia aibu pale Senate, Kama jamii, akatuaibisha mbele ya Kenya na dunia, akatutoa nguo kama jamii. Hao viongozi watatu walitufunika uchi. Nataka niseme asante. Hao MPs ya National Assembly wakiongozwa na kiongozi hapa Mbui walitufunika uchi. I want to say on my own behalf, my family and the people of the Mount Kenya region, we remain forever indebted to the leadership and the people of Ukambani. Na sisi ni watu ya shukurani, na mtakuja kuona sisi ni watu ya shukurani. Hao senator huyu Kavindu alikuwa anapewa 10 million, akakataa kuuza sisi 10 million. Nyinyi mungepewa milioni 10 mungeniuza 10 million. Senator wa kwangu Nyeri alipewa 10 million akaniuza. Hawa wenu ndio walifunika mimi uchi from Ukambani. So sisi hatuna hata, we have no words to say thank you kwa kiongozi Kalonzo Musyoka and your leaders. What you did to me and the mountain people, we will never forget. When our own sons and daughters walinunuliwa, wenu viongozi wenu wakakataa pesa. Hiyo tuliweka kwa roho, na kuna fahari tumeweka kwa roho yetu na hatuwezi toa. Na siku moja mtakuja kuona sisi ni watu ya shukurani. Finally, William Ruto naona unalalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza wewe masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua wajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. We want to restore the dignity of the payslip. Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans. So that is why we must be careful first, because hata ukiwa na plan unaenda na mpango. Plan A ni kutoa wewe. Plan B is to restore the payslip, is to end corruption, is to end extrajudicial killing, is to end abduction, is to restore our dignity in the foreign service. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea, just zoea. So leo tumekuwa hapa for 6 hours. Ukipata nafasi uulize video for 6 hours, uangalie vile tumesema. What I'm wondering, utatoa wapi masaa ya kutudanganya kama utakuwa unaangalia video? You know? So wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia vile inatakikana. And by the way, we are determined between Mount Kenya and Mount Kenya South na watu ya kanisa na payslip holders na Gen Z, ataenda hataenda. Hii ni hesabu rahisi sana. In fact, mambo yetu is too far. 2 years ni mbali sana. Hiyo ndio shida yetu.
Lakini tutavumilia tu polepole mpaka ikue. So mimi nataka Bishop niseme thank you very much, viongozi wetu thank you very much. We are good partners. We shall work with you. Na sisi ni waungwana. Na sisi tukiamua haturudi nyuma. We told William Ruto we shall make you president, and we did. Kufika akatugeuka, akakuwa mjeuri. Tumemalizana na yeye. We are now in a new formation na nyinyi na wengine. Na sisi we don't go backwards. Tukiamua ni kwenda mbele. Hata huyu mzee Raila akitaka kushikana, there is no problem. Our journey is unstoppable with or without him. There is no issue. And we are not desperate for his participation. The numbers are good. We have interrogated numbers na ziko sawa. Na itakuwa ni mambo rahisi sana. So mimi nimeshukuru sana viongozi wetu na watu ya Ukambani. Mnataka tukuja tutembee tena? Nyinyi mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja? Huyu Dr. Victor Munyaka is a great friend of mine since tulikuwa na yeye na Uhuru in the year 2002, and he is a great leader. Si mkipata nafasi mtamkumbuka tena. He's a good man na ni rafiki wetu, na hata kama mlisema apumzike aende break kidogo ni sawa. Mta interrogate and you will see what you want to do. Na pia hao viongozi, senators wenu akina Kavidu na wengine muwakumbuke. These are good leaders, muwakumbuke. Na finally mshikilie Kalonzo. Unajua kiongozi atafaulu akishikiliwa nyumba. Nyinyi mumwachie nafasi akuje kwetu, watu wamjue vizuri, wamuelewe, awafundishe Kikamba, tufundishe Kikuyu, hapa mumchunge, muunganishe. Na wakati ikifika, tafadhali muandikishe kura. Hii kura yenu tunataka 4 million na inawezekana. We want 4 million from your 3 counties, tukiongeza Nairobi and Mombasa and Taita Taveta. Mkiwa na hizo milioni 4, mimi niko na kikapu nimejaza na wengine. Sasa tutaketi kwa meza tuweke pamoja, tukubaliane nani atashika wapi, nani atashika wapi, bora tupate formula ya kufukuza hii mtu. Si iko namna hiyo? So please make sure that you register. Hata hii Nairobi tumepiga hesabu yenu na sisi iko sawa pale. Pale Nairobi wewe utasikia tu, sitaki niongee sana. Naangalia hapo Nairobi ni kufagia kufagia kufagia, gema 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 gema, tunamaliza. Hata pale Mombasa tumepiga hesabu iko sawa. Let me tell you, tumeenda hasara kubwa sana kukosa kuongea Wakamba na watu ya Gema. Ile hasara tumeenda, haki ya Mungu, tumeenda hasara kubwa sana. Lakini vile sasa tumejua na tumeongea na tumekaa chini, hakuna siku ingine tutapata shida katika Kenya. Hakuna siku ingine mtu atatukana nyinyi kuita nyinyi wakulima ya dengu. Hakuna siku ingine tutaaibika vile tumeaibika. Na msijali, sisi ni werevu. Huyu kijana ya pale Kibwezi alikuwa ameletwa alete mjadala ati ndio sisi na nyinyi tukosane. Ilikuwa ni mpango tu ya William Ruto. Lete Mkamba afukuze huyu ndio hao wakosane, atuweke atutenganishe. Lakini sisi ni watu werevu, tunajua what was happening. So mimi nimeshukari sana. Mngetaka muone mrembo wangu? Haya kuja. Huyu msichana ndio anapikia mimi na ananiombea. Si ndio? Na ni mzuri. Wengine mkipata shida wanatoroka. Lakini huyu anakaanga na mimi. Mngetaka msalimie? Please say hi to our cousins.